Wa hospitali hii, kwanza tuchukue nafasi hii kuwashukuru sana. Sisi ni marafiki wa Dr. Tulia kutoka Mbeya. Tumekuja kwa ajili ya hitimisho la ngoma hapo, lakini tuliona vema kwa mapenzi mema na hata zaidi tukijua wazi kwamba Dr. Tulia yeye amekuwa akijishughulisha na mambo ya afya pamoja na elimu. Tukaona tumsapoti ndugu yetu kwa ajili ya kuja kuwasalimia wagonjwa sawasawa na maono yake. Na kwa sababu Dr. Tulia siku zote ameonyesha huruma kwa watoto, huruma kwa kina mama na kina baba, na kwa jinsi hiyo tumeona ni vema sisi tutoke Mbeya tuje tumsapoti kwa njia hiyo. Mwanamke huyu Mungu ambariki, lakini pia ninyi ambao mmeshughulika na jambo hili na kukubali kufanya hili jambo la kimungu, pia Mungu awabariki sana. Tunawashukuru sana. Mbarikiwe.
Jina mimi naitwa Deus Mawela. Kwa niaba ya uongozi wa hospitali naomba nitoe shukrani, tuseme asante. Tunashukuru kwa kuja kututembelea, kuwa na moyo wa huruma, kuja kuona wagonjwa wetu pamoja na kuwapa kichochote kile kidogo. Tuseme asante. Tunawakaribisha tena siku nyingine, mkikaribia Tukuyu mnakuja mnatutembelea. Tunasema asante na siku nyingine karibuni tena.
Lakini tunachofahamu pia, Mheshimiwa, umekuwa ukijihusisha sana na kujihusisha na masuala ya elimu na afya. Na tulipopata habari na mwaliko huu wa kuja mahali hapa, tuliona ni vema, tulikuwa tumepata habari ndugu zetu kutoka Busokelo wana uhitaji wa chakula. Tukaona mama yetu, kwa sababu ndio shughuli zako za kuwajenga watu katika afya pamoja na elimu, na kuna watoto wa namna hiyo maeneo yale, tukaona ni vema mama tukupatie vitu vichache ambavyo Mungu ametupa kwa ajili ya jambo hilo ambalo mama umekuwa ukijihusisha nalo. Tumekuja na mchele kilo 120, tumekuja na maharage kilo 50, tumekuja na unga wa lishe kilo 60, mafuta ya kupikia lita 10, sukari kilo 25, nguo za watoto pamoja na wahudumu wanaowahudumia hao watu, lakini sabuni ya unga ndoo moja.
Nina ujumbe, nina ujumbe, nina ujumbe kuhusu Dr. Tulia. Nina ujumbe, nina ujumbe, nina ujumbe kuhusu Dr. Tulia. Tulia ni zaidi ya mama, ajue thamani ya mwana, mwingine tena hakuna, tunamuamini sana, ni dada mwenye huruma, makuu kwake hakuna, ajua anachofanya, kazi yake haitoyumba.
Amesimama sasa mheshimiwa Sadaka imeingia ya mheshimiwa.
Nina ujumbe, nina ujumbe, nina ujumbe kuhusu Dr. Tulia. Nina ujumbe, nina ujumbe, nina ujumbe kuhusu Dr. Tulia. Mambo mengi umefanya kwa watoto akina mama, wazee kwa vijana, na hukuacha nyuma.
Hapo sasa. Huo ndio urafiki wa kweli, mheshimiwa huyo.
Wapo wanaokusema ufanyayo yana maana, wanajulikana mwisho wao mbaya sana.
Hapo sasa. Makofi kwa tafadhali. Hao ndio Friends of Tulia. Wameweka jambo zito sana Mwakipesile.